Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Naam, tunaendelea na tafsiri ya Surat Al-Qalam na tutarejea katika aya 8. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Fala tuti'il mukadhibin, fala tuti'il mukadhibin. Basi ya Muhammad, usiwatii wanaokadhibisha. Almaftunin almajanin ni hao, sio wewe Muhammad. Anta ala khuluqin adhim. Usiwafate hao waongo, almukadhibina, ashabu dhalala, hao waliopotea, wapotofu ndio wao mukadhibin. Mwenyezi Mungu amewapa wasfa huu kwamba wao mukadhibin. Fala tutii almukadhibin. Na jambo la ajabu ni kwamba wahi ndio kwanza unaanza kushuka. Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko katika udhaifu wake wa kulingania dini, bado hana watu, hana nguvu bado, lakini Mwenyezi Mungu anavyoelezea kwa uhakika, kwa sababu jambo hili ni lake na yeye ni mweza wa kila kitu, anaambia kwamba usiwatii waongo, endelea na dawa, lingania watu, uwe mwenye kusimama mstari wa mbele imara kabisa, usijaribu kuregeza kamba. Na kitu cha mwanzo katika kuregeza kamba, kuwatii waongo hao. Wanajiona wao ndio wakubwa makabila, wao ndio wakubwa wa Makureshi, wana uamuzi watakao, wana watumwa, wana mali, wana kila kitu. Wao ndio wenye kusikika, neno lao linasikika kwa watu wote. Hal mukadhibin hawa, Mwenyezi Mungu amewaita kwa jina hili waongo, kwa sababu wanaijua haki na wanaikubali, lakini hawataki kuamini. Fala basi la tuti'il mukadhibin, usiwatii tena. Basi itafika ndo kwanza mwanzo wa wahi katika udhaifu wake. Mtu alikuwa dhaifu, unataka kuregeza kamba, wewe ulikuwa mwenye nguvu, la abadan. Lakini wao wenyewe watarudi nyuma, wataona yale unayosema ya haki ni adha kwao, maudhi, watajaribu kila njia uregeze kamba. Ndio ikaja hapa nini, anasema waddu law tudhinu fayudhinun, wanatamani lau ungelilainisha ili na wao wafanye nini, na wao wakulainishie. Waddu law tudhinu fayudhinun. Ndio kwanza wahi unaanza, uko katika udhaifu wake, lakini hata hivyo Mwenyezi Mungu anasema wanatamani hata hicho kidogo ulichokianza ukiache, ili wao ndo wataka wenyewe kuwa na power tu, wao tu, si wengine. Waddu law tudhinu fayudhinun. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya mbalimbali, wanatamani, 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 waddu ma anittum, wanatamani mkiwa mnapata shida na tabu na dhiki, wanatamani waddu ma anittum, yani wanaonesha bughdha yao. Na Mwenyezi Mungu anasema wayuridu alladhina yattabi'una shahawati an tamilu mailan adhima. Haya maneno ndio msingi hasa. Wanatamani mpate tabu, wanatamani mshindwe, wanatamani mpate shida. Na sio hivyo tu, wale wenye matamanio wale wanatamani zaidi. Wayuridu alladhina yattabi'una shahawat an tamilu, uelemee kwao, mailan adhima, uelemee mwelemeo mkubwa kabisa. Yani wewe khalas upande wao wasapoti wao wanavyotaka, hivi ndivyo wanavyotaka. Walan tardha anka alyahud wala nasara hatta tattabia millatahum. Na hiyo ndio maana pia hawataridhika ili ufuate kama watakao wao.
Wanataka mambo ya kisasa haya, wanaume kwa wanaume wane, wanawake kwa wanawake, haya yote wanataka LGBTQ, sio wanahitaji haya yote haya LGBT, sio mambo haya ya kipumbavu. Sasa hivi church, kanisa inapiga kelele Catholic Church kwamba wanaambia mapastors na wale wote na mabishops wasiwabariki watu wenye kuoana. Kwa hivyo wameamka na watu wa kanisa, na ili sisi tusimame msimamo mkubwa, sio tulegeze kamba na tukubali kile tunachoambiwa abadan. Na waddu ma anitum, wanataka ile mashaka wayapata, ndio wanafurahi wao. Kwa hivyo Uthman qala, anasema Uthman ibn Affan radhiallahu anhu, yani hata kupa picha kwamba mtu aliyekuwa katika kosa fulani ndio yeye ndio yumo katika tabia ile, anatamani kila mmoja awe katika tabia ile, ili nini? Afiche haya zake na afiche nini aibu zake. Ndio anasema Uthman bin Affan, anasema waddat zaniyati law zanat an-niswa kullahunna, anasema waddat azania law zanat an-niswa kulluhunna, wanatamani mzinifu wawe waliozini wanawake wote wawe wazinifu kama yeye. Wawaddu sariqu almahdud law saraqa an-nasu kulluhum, anatamani yule mwizi yule ambaye hukumu ya dini ipite ya kukatwa mkono almahdud, basi anatamani nini, law saraqa an-nasu kulluhum, law watu wote wanaiba, hata nini watu wasimlaumu na kumtania na kumchokoza na tayir, hata la yu'ayyiru min bainihim. Naam, kwa hivyo anatamani kila mmoja watu wawe kama yeye, hata kila mmoja akipita na yule kakatwa mkono na yule kakatwa mkono, kumbe wezi wengi anatamani kwa sababu nini? Anajificha katika nini? Kosa la watu wote, na yeye pia nami kama wao, kwa nini tofauti gani? Kwa hivyo anaona hata ile lawama inapungua kwake. Ndio hivyo ijtihada ahli shar yajtahiduna fi ighwai al-ubad, watu wa shari wanazidi katika nini? Kuwadanganya na kuwavutia waja ili nini? Waende wafate njia zao, yote katika nini? Wanataka kuwapoteza. Ukilegeza kamba mshapoteza. Katika haya anasema nini? Anasema wala yazaluna yuqatilunakum, wamo tu katika kupigana nyinyi katika kila aina ya silaha. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u, wamo tu katika kupigana na nyie mpaka kurejesheni mwingie mrejee katika dini yenu. In istata'u, sio idha, in istata'u, kama wataweza, lakini hawataweza. Na Mwenyezi Mungu anawatia imani zaidi, in istata'u. Kwa hivyo tunataka hadhari kubwa sana, hasa katika siku hizi. Hasala shay min al-idhan, wadu law tudhinu fayudhinun, leo wanataka mregeze kamba, mwelemee kwao na wao wataelemea kwenu, watakuwa pamoja na nyinyi. Dini zote ziwe moja, kitu kama hivi. Sisi tunasema innamal mu'minuna ikhwa, waumini tu ndio ndugu. Wanataka tuseme innamal mu'minuna wan-nasara wa nani wal yahuda ikhwa, pamoja. Wanaambiwa adiyanat ibrahimia, wanasema dini za Nabii Ibrahim zote hizi asili kule. Ndio Mwenyezi Mungu anasemaje? Kwamba mtu akiwa anamkataa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanakataa maamrisho ya dini, salamu makafiri. Naona tuta sisi makafiri. Kama wewe hujasema Isa mtoto wa Mungu, basi Nasara na kunaye kafiri. Naam. Wanasema hivyo. Jua kwamba hili kauli kwamba nini miungu mitatu that bear witness, wenye kunini Mungu, God the Father, God the Son, God the Holy Ghost, miungu mitatu na hao 3 in 1, na imeshatolewa. Wanasema interpolation imetolewa katika kitabu chao, lakini still wameinsist ile Isa mtoto wa Mungu, Isa Mungu, Isa na Mungu kamili. Sasa hivi ikiwa wewe ukisema kwamba Isa si Mungu, khalas wewe kafiri kwao. Na sisi tusiseme kwamba wao makafiri, hawataki tulegeze kamba. Hii ndio idhan. Kwa hivyo Katika wakati wetu sasa tunapambana na mambo mengi sana kama haya. Mambo yanachanganyika siku hizi, watu wanajaribu kutetea kuungana kwa dini zote kwa dini moja na kufanya hata sehemu maabid, sehemu za kuabudu ibada tatu pamoja zikawa pamoja, ma synagogue na msikiti na makanisa ya pamoja, kwa sababu wanaabudiwa ni Mungu mmoja. Lakini Mungu wa Uislamu ndio alimchagua Muhammad kwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kuongoza watu na Qur'ani. La wao hamtaki Muhammad wala hawaitaki Qur'ani. Sasa itakuwaje? Mwenyezi Mungu hataki kabisa tuegeze kamba. Naam. Kwa hivyo tukitizama masala kwamba hii wadu law tudhinu, wanatamani, lakini Mwenyezi Mungu ametupa imani walhamdulillah kwamba hatuko tayari kutanazal na kuregeza kamba katika masala ya kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja peke yake na kuto kumshirikisha na kuto kukubali Mungu yoyote beside Allah, kuwa pamoja na Allah. Allahu wahidun ahadu samad kabisa, inma ilahukum ilahu wahid, Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Kwa hivyo kama unavyoona aya hii ni msingi wa kwamba nini, kwamba kila asiyekuwa muslim, asiyekuwa mu'min, basi anatamani uregeze kamba katika ibada yako. Hata ili kuwaita wao makafiri hawapendi. Jua kwamba sisi naitwa kwa wao tunasema kafiri. Nasema wayuridu alladhina yattabi'una shahawati, wenye kuendekeza matamanio tu ya kidunia na starehe za kidunia, wanatamani antamilu mailan adhima, mwelemee mkubwa, mwelekee kwao katika kila jambo. Naam. Kwa hivyo wadu law tudhinu fayudhinun wala tuti' kulla, wala usitii kila nani, halafin. Halaf tumesema jana, wenye kuwapa sana, kuwapa kwa dogo na kubwa, kuwapa katika mambo tusistahiki kuwapa. Kiapo kumweka Mola wako ndio shahidi. Msichezee jina la Mwenyezi Mungu kabisa, ili nini? Mweke heshima. Malakum la tarjuna lillahi waqara, nyi hamtaki Mwenyezi Mungu kuwa na heshima kubwa ya kutokutajwa ila kwa wakati ulipokuwa muhimu. Mimi nilipoleta huyu shahidi wangu akusapoti wewe katika jambo, ikiwa jambo dogo mlete shahidi yoyote tu, lakini kwa jambo lazima liwe kubwa. Inahitajika ushahidi mkubwa kwamba Allah ana represent pahala pako, wewe ndio shahidi pale, ndio inatakiwa alhalaf, viapo. Kwa hivyo sio kiapo Mwenyezi Mungu, la tajalu Allah urdhatan liaimanikum, msimjalie Allah ndio kila pahala tena yamini zenu unatia kutonaapa. Kwani wanafiki ndio walikuwa wakifanya hivyo? Wanafiki walikuwa wakifanya nini? Walikuwa wakiapa wamefanya imani zao kama kwamba ni junna, ittakhadhu aymanahum junna fasaddu an sabilillah. Katika sura Munafiqun ndipo tukisoma kwamba wanafiki wamejifanyia hizi kwamba ndo nini viapo vyao kama ni ngao kujikinga, ndio anawapa nini wapate kuficha yale yaliyokuwa ya uhakika, yale waliokuwa nayo. Kwa hivyo halafin ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemdharau, waman yuhini lahu, na yule ambaye Mwenyezi Mungu amemdhalilisha hatupata mukrim wa kumkirimu kabisa, wama lahu min mukrim. Naam. Kwa hivyo kawa mdhalilifu aliyedhalilika, kadharauliwa, kula halafin mahin, aliyedharaulika, viapo vyake vingi vya jambo dogo na jambo kubwa, basi Mwenyezi Mungu anamtoa maanani mtu huyu, anaambia la tuti wala, basi watii. Ukimwona mtu anapa sana, basi jua ana unafiki huyo. Si kila jambo tu litetewe kwa kiapo, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Si kila jambo Mwenyezi Mungu unamtia pahala ambapo hastahiki kutiwa, heshima yake iko wapi? Malakum, nani ninyi? La tarjuna lillahi waqara, Wakara Mwenyezi Mungu kutokutumia jina lake ila kwa wakati wa dharura. Hata hivi viapo mtu anaapa kwamba nitafanya hichi, viapo viko aina aina, kila aina. Kuna viapo ambao ni vya kafara kama tulivyosema jana, umeapa wallahi nitafanya jambo hili, ukaona baadaye kwamba jambo hili liko juzuri zaidi kuliko lile, vunja kiapo chako, toa kafara, halafu fanya lililokuwa bora, ili nini? Mfanye islaha zaidi na kutengeneza kiapo. Unapoweka kwamba nitafanya kitu fulani na ukaona kiko bora zaidi, Mwenyezi Mungu hapo anakubali kiapo chake, kivunja basi ulipe fine. Faini yako an tut'ima ashrata masakina min awsati ma tut'imuna ahlikum, chakula cha kati na kati mnacholisha watu wenu, watoto wenu, watu 10, au nini, kufunga siku 3 au kutoa mtumwa huru. Na hii ndio nini, dhalika kafaratu aymanikum idha halaftum. Lakini hapo hapo sasa wahfadhu aymanakum, zihifadhini imani zenu. Na viapo vingine ndio hatari zaidi, viapo vya uongo, mnampotezea mtu haki yake ukampa mtu mwingine asiyostahili kupewa. Hivi aiman, al-yamin al-ghamus, al-yamin alladhi yaghmisu sahibu fi an-nar, inamtumbukiza na kumzamisha katika moto. Ghamus, hasa katika viapo vya kortini, katika mambo makubwa makubwa, mtu anakuja na hapa na ilhali anajua kwamba kiapo cha uongo, kiapo hichi moto, moto tu, motoni tu. Kwa hivyo wenye kuapa sana, moja katika signs na alama za nini, za unafiki. Kwa hivyo hizi sisi tunapenda sana wallahi wallahi kila kitu, wallahi kila jambo dogo, wallahi wallahi. Hatari hatari. Mwenye kuapa sana inaweza kuwa ndio sababu ya kumpeleka motoni. Athim, dhambi anapata. Naam. Alafu kisha tunasema nini? Masala ya pili hapa, kul halafin mahin hammazin fala tuti almukadhibina. Sifa almukadhibina hawa pamoja, kwa sababu wote waovu hawa wote ni waongo kwanza, kwa sababu kweli wanaojua watakufuata, basi wanaopiga vita na kukataa sa ndio wakawa maadui ya Uislamu. Wanafiki, washirikina, wote hali moja. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anafichua akhlaq za watu aina hii, watu wa motoni. Kila aliyekuwa halafin mahin hammazin mashain binamim manna'in lilkhair mu'tadin athim utul zanim. Sifa ngapi? 9 hizi zimetajwa. Sifa 9 hizi zote ni alama za kujua watu hawa washirikina, wanafiki, ahli nar. Hata ikawa Mwenyezi Mungu kumwambia mtume wake wala tuti, wala tuti, wala usiwatii, usimtii kila. Hapa kuliko sighatul jam'i imekuwa sighatul mufrad. Sasa mukadhibini kwa pamoja wengi sasa hivi, kila aliyekuwa na sifa hii, kila alikuwa nini? Halaf, mwenye kuapa sana, mahin, aliyedhalilika na kudharauliwa kwa kule kuapa kwake, yanalichezea jina la Mwenyezi Mungu kwa kuapa, basi Mwenyezi Mungu anamjalia mtu huyu mwenye kudharauliwa. Hamazin, mtapitapi. Hamazin, mtapitapi. Anasema hamaz maana yake nini? Hamazin alhumaza altain alayab, anapenda nini? Kutoa aibu za watu. Taan, ayab, mtu hasalimiki na ulimi wake, asiyesalimika na ulimi wake kwa kupenda kusema watu, kwa kutaja maovu ya watu, huyu mtu hamaz alhaqir, mtu mdogo kabisa, huyu dhalil alqabih. Hizi zote sifa maana hamaz, mtu mwovu kabisa. Alhamz na nduguye lamz, alhamz wallamz, waliosema kwamba alhamz unataja uyub nnas, kutaja mambo ya watu, mabaya ya watu, kumwambia mtu mbele yake. Hamz Walamz, unaposema wakati yeye mwenyewe hayupo. Na Mwenyezi Mungu akasema wale wao, wailun likulli humazatin lumaza, wenye kutaja uyubu nnas fi wajhihim, fi wujuhihim au fi ghiyabihim, fi ghaibatihim, wakiwa wako mbele yao au wakiwa hawako mbele yao. Humaza walumaza, wengine wanasema wanabadilishana baina ya humaza na lumaza, lumaza na humaza. Wengine wakasema yote maana moja, alhamaz alayab, mwenye kutoa uyubu nas, mwenye kutoa yale yaliyokuwa si mazuri watu. Wa huwa badhiu lisan, wanasema ulimi wake mchafu kabisa, mwovu. Kwa hivyo hamaz yamiz, halafu nini? Mashain binamim, yamshi almashi, lakini masha anakwenda sana, anapita kila pahala baina huyu na huyu. Mashain binamim, bimaana kwamba alifsadi baina nnas, annamima, kufanya ufisadi baina ya watu, kuchukua maneno huku kupeleka huku na ya huku kupeleka huku, haya yanasababisha kuwagombanisha watu. Mashain binamim, annamima, kutaka kunong'oneza huku fulani, unajua wallahi kwa hata sijakupenda kuambia, lakini tena bora nikwambie kwa maslaha yako. Fulani anakusema hivi, anasema hivi, anasema hivi, akienda kule na kule anaambia bwana fulani, bwana usimwone hivi, na atakujia wewe. Wewe ukiona tu namna anavyokutazama utajua kama anakusudia mabaya, anapanga huku na huku namna gani kugombanisha watu. Na hii yamshi baina nasi bin namima, bimaana kuwagombanisha na kuwafitinisha watu. Mashain binamim, yani hata kuonesha ile yasa, sio hii anakwenda mabio, anajitahidi kila njia, akishaona watu wanagombana pale ndio anafurahi. Huyu ndo nani huyu? Mashain binamim. Kwa hivyo kazi yake huyu mtapitapi, alafu akipita apitaye akifitini watu, mashain binamim. Haya, alafu baadaye anasema kama hadithi ilivyokuja, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alipita kwa watu wawili, rajulani yuadhabani fil qabr, wanaadhibiwa kwenye makaburi. Wama yuadhabani fi kabir, wala hawaadhibiwi kwa jambo kubwa sana. Wama yuadhabani bikabir, faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, amma ahaduhuma, ama mmoja wao, fakana la yastatiru min albaul wa amma alakharu fakana yamshi binnamima. Mmoja la yastatir bilbaul, hajistiri na mkojo wake, au la yastabri'u min albaul. Yastabri'u maana nini? Kutoa wote, hata sibakishe chochote, kabakia matone matone, akaingia katika nguo yake. Au kujistiri. Yastatir ina maana mbili. Watu wasema kwamba ni anakojoa ovyo mbele za watu wala hajali na nini, na pia wengine wasema la, hahakikishi mpaka tone la mwisho likatoka na kulikumta hasa akanawa, ukawa ile mkojo unaobakia ukawa siku zote mtu huyu ana haraka tu, shughuli imemalizika, anatoka au ananawa au pengine hata hanawi wala hapangusi kwa jiwe, maana unapokuwa hakuna maji unatumia mawe, sio? Kwa hivyo mtu huyu hachukui hima katika nini kujisafisha wakati wa kwenda haja ndogo. Huyu mtu anaadhibishwa kaburini. Na wa pili wa amma al-akhar, ama yule wa pili, wawili hawa wanakaribishwa katika makaburi, wala si kwa jambo kubwa sana. Moja hilo, la pili, wa amma al-akhar fakana yamshi bin namima, alikuwa akienda akifitinisha watu huku na huku. Hivi ndivyo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilivyokuja. Alafu tunaelezewa baada nyingine tena, manna'in lil khair, mashai binamim, manna'in lil khair, mwenye kuzuia khairi.
Hapendi watu wapate kheri yake, wala watu halioni jambo la kheri kutoka kwake kabisa. La hatoi sadaka wala zaka wala hata neno jema wala kitendo jema wala kupatanisha watu wala kufanya mema kwa ajili ya maslaha ya watu. Haya yote haya, kheri yoyote unajua wewe, basi usitegemee kutoka kwake. Wanaona kinyume na ya mambo ya kheri, na mtu aliyokuwa mtu wa kheri huyafanya yote haya. Ama huyu mtu asiokuwa mwenye kuzuia kheri, husikii neno jema kwake wala kitendo chema abadan, wala kufanya jambo watu wakasema fulani kafanya, au kusuluhisha baina watu au kufanya jambo kwa maslaha ya watu, hakuna kabisa. Mannai lilkhair, ingawaje ikiwa kheri hapa inakusudia nini? Mali, anazuia mali, hatoi. Na kwa hivyo mtu kama huyu, araita alladhi yukadhibu din, anakadhibisha siku ya malipo. Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, anafukuza yatima, wala yahudhu ala ta'ami miskin, wala hachukui hima kabisa katika kuwalisha maskini. Hao watu aina hii kabisa wanakuwa choyo, wanakuwa watu wabaya, hataki kheri wafikie watu. Hawa watu hawa mannai lilkhair, katika sifa za watu washirikina na katika sifa za watu wanafiki. Naam. Kwa hivyo milango yote ya kheri inafungwa kwake. Naam. Mannai lilkhair, halafu kisha anakuwa nini? Mu'tadin. Sifa nyingine mu'tadin. Mu'tadin ni yule mtu ambaye amekiuka, amevuka mipaka, amevuka mipaka anayetakiwa asimame ili asiingie katika maasi. Kwa hivyo mu'tadin, yani mtu mwenye nini? Kuvuka ile mipaka ambayo tumeruhusiwa kufika mwisho, ikawa anafanya maasi, anafanya maasi. Kwa hivyo maasi yake yasababisha kudhulumu wenzake. Faman i'tada baada dhalika, mwenye kukiuka mipaka. Hata kule walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao wenye kuzihifadhi tupu zao, ila ala azwajihim au ma malakat aymanuhum, ile isipokuwa tupu zao wanatumia kwa wake zao na wale wanaomiliki mikono yao ya kulia. Waman ibtagha waraa dhalika, anayetaka kinyume na hivyo, faulaika humul adun, hao ndio wenye kuvuka mipaka. Adun mu'tad, kila aina mipaka yeye ingia katika haramu tu. Kwa hivyo wanatoka katika halali mpaka naingia kwenye haramu. Mipaka ya Mwenyezi Mungu katika kila jambo inajulikana. Kwa hivyo wao ni watu ambao wamezoea kufanya ya haramu, kwa hivyo wanakuwa katika dhulma, amedhulumu nafsi zao na amedhulumu wenzao. Imekuwa hapa maana mu'tadin. Kwa hivyo mtu huyu anakuwa athim, mwingi wa madhambi. Athimun, mwenye kufanya dhambi, lakini athim aliyobebea mubalagha fil ithm, kupindukia mipaka katika ithm, katika dhambi, mwingi wa madhambi, mu'tadin athim. Halafu baadaye unakuja utullin. Utul, sifa za ukavu, ghilza, rajulun ghalidh, mtu yani ule ukavu wake katika kila jambo, katika uslubu yake na kudili na watu siku zote anakuwa mkavu, hana kutanazal kabisa wala kumpa mtu hata shubiri. Yani basi mahali hilo fanya wewe, ile chukua wewe, haina neno, mimi nitasamehe, hakuna kabisa. Utul yule mtu nini? Mtu aliyekaza kamba katika kila jambo. Utul ndio hata kuna hadithi moja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala ukhbirukum bi ahli aljanna, lakini alipozungumza ahli nar, ala ukhbirukum bi ahli nar, nikwambieni watu wa motoni, kullu utullin jawad mustakbir, kila utul ni mtu ambaye mkavu, moyo wake mkavu, hana kabisa huruma kabisa. Halafu jawadh yule nini, mwenye kukusanya lakini hatoi. Aljamaa almanna, aljamaa yajma'u wa yamna, Anakusanya yeye tu, hamtakii mwenzio kabisa. Watakuluna turatha akla lamma watuhibuna almala hubban jamma, mnapenda kukusanya tu na nyie hamwapi watu haki zao. Halafu mustakbir, mwenye kibri. Kwa hivyo utulin, khudhuhu fa'tiluhu, kama mnaikumbuka aya hii, ila sawai jahim, thumma subu fawqa rasihi min adhabi alhamim, katika sura Dukhan. Inna shajarata zaqum ta'amu alathim kalmuhli yaghli fi albutun kaghali alhamim. Aya hizi alafu inakuja pale khudhuhu, mchukueni, fa'tiluhu, na mfungeni kamba kwa nguvu shadida, silegeze kabisa, alafu mfurumisheni ila sawai jahim, katikati ya moto jahim. Kwa hivyo ituluhu, utul hapa inaleta maana nini? Aljaf, mutawahish, hii uovu tu, huoni kheri kwake ila uovu tu, utulin. Halafu hapa tena baada dhalika, baada yote haya awe mtu wenyewe zanim. Mdhanim imekuja maana chungu zima tafsiri kwamba mtu amejipachika katika kabila akachukua jina la watu hali hayumo naye yumo ndani yake, lakini walioleta maana kwamba kubwa zaidi ni kwamba azim ni mtu mtoto wa zina, kajipachika katika, akachukua jina la baba mtu yule wala si mwanawe, kachukua jina la kabila wala si lake, zanim. Ikawa hapa ndio watu wamesema wafasiri wengi kwamba haya yamekusudiwa Walid ibn Mughira, ambaye iliposhuka aya hizi, haya yote kweli nayo mimi mambo haya, lakini hilo zanimu lilikuwa sijui, na umri huu. Akamwendea mamake, wallahi utaniambia mimi mtoto nani au nakukata kichwa? Akaambia mtoto wa moja katika watumwa wetu, sijui mkulima wao, sijui nani. Maana babake wasema alikuwa si mzazi, hawezi kupata mtoto, kwa hivyo nimezaa kutokana na mtu nje. Sema Muhammad hawezi kusema uongo. Hii ara ziko aqwali, lakini zanim kwamba ni mtu ambaye hastahiki katika sehemu alipo, kitu amejipachika tu, hana haki, lakini ajitia kama ndo mwenye haki. Wabihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.